Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Okay, Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Hey, wewe kama unataka kuniweka siti ya nyuma ndugu yangu, sikai. Mimi nataka kukaa siti ya mbele. Upo?
Unamwangalia Mzee Jengua, ulikuwa unahisi kitu gani kwenye movie zake?
Nilipokuwa nikimwangalia Mzee Jengua nilikuwa namuona kama mtu ambaye ana kipaji kikubwa sana yule mzee. Anajua kubadilika, anajua kucheza na mtu, afu anajua kutumia vijana wake vizuri sana. Hakuna mtu yote atakayemzungumzia Mzee Jengua ubaya hata siku moja bro.
Ukiangalia Mzee Jengua alikuwa anafanya vizuri kweli kwenye zile sini za uchawi. Hivi ilikuwaje? Mzee Jengua alikuwa na kidogo na yeye kidogo ni fundi fundi wa yale mambo.
Ile pale ni karakta tu. Ile karakta mtu akipewa hata mwenyewe unaweza kuicheza. Sababu sio mchawi yule. Kwa mimi mwenyewe nimecheza kama muuni. Mimi sio muuni. Ukiangalia kuna movie moja nimecheza Katula, inaonyeshwa Azam TV na inaitwa Katula kwenye sinema zetu. Nimecheza kama nalipiza kisasi cha mzazi wangu ambao ndio movie imenitambulisha mjini Katula. Lakini mimi sio jambazi, mimi sio muuni, mstaarabu, mpole. Jamii inaniangalia mimi najua kabisa ni mtu aina gani. Lakini kwenye movie nimepewa karakta nyingine tofauti. Kwa hiyo ni karakta tu mtu anaivaa bro.
Mbona wewe hujawahi kucheza kwenye uchawi sasa? Tuone na wewe unawafundisha watu utundu.
Kwa sababu mimi director wangu ananipangia hajanipatia sini ya hivyo. Na siwezi kufit pale kwa sababu siwezi kufaa kuwa mchawi.
Wanasema kwamba ukiona mtu anacheza sini za uchawi ujue huyo na yeye kidogo babu zake walimfunza kidogo.
Hapana, sio hivyo. Kwa sababu sisi tunakifanya kitu ambacho kipo katika uhalisia ambao katika Tanzania jinsi ilivyo na tuzunguka. Lakini kwa kusema eti mtu anacheza ni mchawi na ni mchawi kweli? Hapana. Basi Nigeria nzima ingekuwa wachawi sasa bro. Nigeria ukiangalia sini nyingi za kichawi. Sasa utakuta unafikiri wote Nigeria ni wachawi wote. Eti nikuulize, Nigeria wote ni wachawi? Hiyo ni sini tu kwa sababu ni asilia ya kitu kipo, basi watu wanakicheza.
Uchawi unahusika kwenye movie?
Hapana, uchawi husiki.
Mtu analoga movie yako isiuzike.
Hapana, huo uongo. Ukiwa na kazi yako nzuri utafanya vizuri. Ukiwa na kazi yako mbovu itakuwa kazi yako mbovu. Si umeelewa? Mwangalie marehemu Charles Kanumba, alikuwa anafanya vitu vizuri sana. Hakutumia uchawi. Alitumia kipaji chake, hustling. Kwa hiyo ukiwa unaamini hivyo, basi akili yako itakuwa ni hivyo hivyo. Lakini movie haiamini uchawi.
Kanyagi nyungu.
Hakuna hata kidogo bro.
Hamuoni wazee.
Hapana, hapana. Kwanza ukibusi ukipenda kushirikisha sana hivyo vitu, hata Mungu mwenyewe nyota yako anaififiza. Amini kipaji ambacho ulichonacho wewe. Amini kile ambacho Mungu kakupa wewe kiko ndani ya moyo wako. Usiamini kitu kingine, kwa sababu ukisema uamini kila siku uchawi, leo hii hata utakuja kuumwa tumbo utaenda kuroga, sasa utasema ni umerogwa. Hapana bro, sanaa inahitaji ujitume, ulete vitu vipya, toa madini, Watanzania wakupokee. Si umeelewa? Mimi nimecheza movie mbili tu Watanzania wamenipokea kwa sababu ni kitu ambacho nimekicheza na ni kitu kipo. Si umeelewa? Kwa hiyo ukipenda sana kuamini uchawi basi.
Wasema kwamba Mzee Jengua alikuwa na joka kubwa.
Ah, uongo. Bro, mimi nimekaa kwa Mzee Jengua mwezi mzima. Sijaona uchawi, sijaona chochote kile. Mzee Jengua ana sala tano yule mzee, nisikwambie mtu. Hajawahi kufanya vitu kama vya hivyo vya kishirikina hata siku moja.
Kabisa.
Kabisa.
Kuna joka fulani Mzee Jengua alikuwa anapenda kulitumia tumia joka kubwa kama chatu analishikashika.
Ni uongo tu. Kwa sababu kila mbongo akimwona mwenzake anafanya kitu kizuri kinakuwa bora, lazima kuchafue. Hata nyewe globe yenu hii ikifika vizuri mtasema na nyewe mnaroga. Akati kumbe sio. Si umeelewa?
Kwa nini mtu akifanya vizuri anachafuliwa? Mtu akifanya vizuri anachafuliwa kwamba huyu jamaa sijui kafanyaje, kaloga, kafanya nini eh? Inakuwaje?
Brother, hii fitna unajua? Sisi wabongo wengi sana tupendani bro. Hamna mtu anayependa mwenzie apate bro. Si umeelewa? Kitu kizuri kikifanya wewe leo hii unaonekana wewe mbaya. Ukipata leo hii pesa wewe kwa kutumia nguvu zako utaambiwa Freemason bro. Lakini kumbe hujui ni kiasi gani umehaso, hujui kiasi gani umepata shida hadi kufikia pale. Kwa hiyo ni maneno tu wasemaji bro.
Sasa kwa nini wewe mtu akifanikiwa utasikia bwana jamaa kaloga, kafanya nini? Sasa tufanye nini ili kuepuka haya mambo?
Tunachotakiwa kukifanya ni kuamini kwanza Mungu yupo. Cha pili ni kufanya kazi kwa bidii. Cha tatu ni mwenyewe ujitume. Kwa sababu ukifanya hivyo vitu Mungu atakuongozea njia na Mungu atakufanyia uwepesi kwa kila jambo. Ukianza kuamini vitu vya hivi si hivi hivi ni uongo bro. Si umeelewa?
Ulikaa na Mzee Jengua kwa muda wa mwezi mmoja, kitu gani ambacho ulijifunza?
Nilichojifunza kwa Mjenguo kwanza ni mtu ambaye anamtanguliza Mungu, cha kwanza. Alafu cha pili, yani cha pili kikubwa sana mzee Jengua ni katika uhai wake alikuwa anatuambia vijana tufanye kazi sana kwa sababu game ni gumu. Game ni ngumu. Alafu pili, tusipendi sana kulewa na sifa. Alafu tatu, tusipendi sana kulewa na ustaa. Ustaa ni kitu kimoja kibaya sana brother, asikwambie mtu.
Superstar ni mwiba.
Ni mwiba mkubwa mno, asikwambie mtu. Yaani bro nakwambia hivyo. Usupastar leo hii unaulilia, lakini kesho yake unakuja utakuja kukuponza wewe. Huo superstar, kwa sababu huwezi tena kutembea daladala. Huwezi kujichanganya na watu wa kawaida. Huwezi kukala kwa mamalishe. Huwezi kukaa nyumba lock. Huwezi kunywa lock beer. Huwezi kutembea hivi yani si una basket. Amna, unabidi uwe yani brother ni hatari sana.
Blandi.
Yaani inabidi una brand kubwa, status yako ilinde. Ni vigumu sana sasa. Si umeelewa? Kwa hiyo inabidi sasa uamini Mungu yupo na uishi kati ya maisha yako ya kawaida kama jinsi alivyokuwa anaishi mzee wetu. Alikuwa ni superstar lakini anaishi maisha yake ya kawaida. Anakaa kwenye vigenge vya kahawa, anapiga story na wazee wenzie. Lakini yani uwezo wake ustahili akae pale, lakini inabidi afanye nini? Aishi, asiwatenge wale. Ndio maana leo hii kafika sehemu nzuri, Mungu inshallah, Mungu amsaidie afike mahala pema tu.
Mtu akifariki ndio watu wanaanza kumsifia sifia. Hasa mzee Jengua alipofariki watu wakaanza kumsifia. Mzee Jengua alikuwa na moyo wa upendo, moyo wa huruma. Inakuwaje mtu akifariki ndio anasifiwa?
Iko hivi brother. Sisi kama sisi utapokuwa uko hai ni ngumu sana mtu kukusifia. Si umeelewa bro? Ni ngumu sana mtu kukusifia kwa sababu anajua akikusifia wewe leo hii atakupandisha yani. Yaani anaona akikuzungumzia kwa mazuri anaona kama vile anakuongelea kiki, lakini kumbe sivyo. Mtu utapokuja kufa ndo unakuja kuonekana mema yako bro. Si umeelewa?
Ukiwa hai mema yaonekane.
Mema yaonekane hata siku moja. Fanya ufanyavyo, mema hawezi kuonekana. Si umeelewa bro?
Hatutoe misaada.
Yaani hata ufanyaje yani? Yaani hata ufanyaje watakupenda ni wachache, asilimia kama 10, lakini 40 wengi watakuchukia. Si umeelewa?
Huwa ikoje?
Hii inategemea na hali halisi ya watu jinsi walivyo. Lakini kuna watu wengine wanakupokea kwa mema na wengine wanakupokea kwa ubaya. Kwa hiyo huwezi wote wakakupenda brother. Huwezi kufanya hivyo eti Watanzania wote wakupende. Wanakupenda ni wachache tu. Si umeelewa? Iko hivyo.
Sasa ukiangalia kwa haraka haraka mzee Jengua hatupo naye tena. Kwa mara ya mwisho kuangalia movie zake ni nini ama tamthilia?
Mara mwisho tamthilia yake alifanya vizuri ilikuwa inaandaliwa na jamaa huyu production gani? Mtitu ya. Tulikuwa tunaye Kigamboni. Sehemu moja inaitwa Kibada ndo tuko naye kambi ya mwisho. Baada mimi natoka kambini kama next week ndo nakuja kupata taarifa za mzee Jengua kama kafariki. Kweli ni ume na nilipeni sana. Na mimi sichoki sana kuangalia interview zake, sichoki sana kuangalia movie zake, sichoki sana kukumbuka usia wake. Yeah.
Kumbuka usia wa mzee Jengua.
Yeah, naukumbuka vizuri sana brother. Yeah.
Sasa kuna movie mpya ama tamthilia tayari iko hewani au inaruka tayari kwenye sehemu yoyote kwenye kituo chochote?
Ya mzee Jengua.
Ya kwako?
Mimi movie yangu hivi sasa ipo ni Katula, ndo ipo hivi sasa na trend mjini. Ipo inausha sinema zetu kuanzia saa 12, saa 4 usiku na asubuhi saa 5. Yeah.
Umecheza kama nani mle?
Nimecheza kama main character.
Main character.
Yeah.
Wewe ndio mwenye movie?
Ndio mimi mwenye movie yangu mwenye husika Katula mwenyewe, alafu ni ukoo wangu mwenyewe. Yeah, ndio ukoo wangu kabisa.
Kwa hiyo mzee, mademu kule vipi mwanangu?
Madem wapo na wenyewe wanafanya vizuri na wenyewe wanataka na wenyewe wafike sehemu zao. Na wenyewe wafike katika maeneo ambayo wanatakiwa kufika. Kwa sababu ukitembea na kila mwanamke brother, wanawake ni wengi sana. Unakuta na wanawake wazuri, unajua brother. Unakuta kweli this is a you ni beauty. Kakamilika kila vidala. Sasa utampenda yupi, utaacha yupi?
Kuna jamaa mmoja ni mwigizaji alisema kwamba nataka nitembee na dada wewe, nikung'alishe nyota, watu watakuona kwa sababu mimi ni maarufu. Wewe hujawahi kufanya kitu kama hicho?
Da. Mimi siwezi kutumia usawa wangu ni kumnyanyasa msichana. Na siwezi kutumia usawa wangu ni mnyanyase Mtanzania mwenzangu.
Kuna kikundi cha uigizaji?
Ya, kikundi nacho.
Jinsi ya kujiunga, sifa gani ama vigezo gani ambavyo unavizingatia?
Cha kwanza una akili timamu.
Cha pili, wewe unaamini Mungu yupo. Na cha tatu vile vile ujitambue umekuja pale kufanya nini.
Wadada wangapi ambao wameshajuta kuingia kwenye kikundi chako?
Kiukweli mimi yani hata leo hii nisema hapa ni post kwenye Instagram yangu mimi bwana, nahitaji wasanii kadhaa, brother ni wengi kwa sababu hawajuti, kwa sababu mtindo hivyo sina. Brother, mimi na mtu naishi naye nampenda sana. Kwa hiyo huo uchafu siwezi kufanya. Si umeelewa? Naamini sana mwanamke wangu mpaka tumefikia hapa. Ananilinda, ananipa ushauri. Yeye ndio mpaka unaona hivi nimefikia hapa yeye mwenyewe. Kwa sasa siwezi kufanya hivyo kwa sababu tunishakuwa kwenye ustawi, alafu ndio kufanya hivyo.
Tumezungumza vitu vingi sana, labda kwenye platform watu watakupataje?
Ya Instagram natumia Idrisa Goodluck. Na akaunti mbili. Natumia Idrisa Goodluck na Goodluck Idrisa. Lakini official ni moja, ni Goodluck Idrisa. Yeah.
YouTube.
YouTube bado kiukweli sijafungua YouTube. Sio mwongo, lakini hivi karibuni ndo nataka nifungue YouTube wa kulipo. Yeah.
Sawa sawa. Fanya hivyo bwana.
Yeah, nashukuru Mungu. Hakuna kitu kigumu sana kumchekesha mtu aliyenuna akacheka, brother. Inabidi uwe na, yani uwe na experience kubwa sana. Comedy ni sanaa ngumu ngumu ngumu. Kiukweli mwenyewe siiwezi comedy. Na hapa sana calculation sana, kuna Mpoki, kuna Joti na wengine underground wachipukizi. Kazi ngumu sana brother.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Haki Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Hey, wewe kama unataka kuniweka siti ya nyuma ndugu yangu, sikai. Mimi nataka kukaa siti ya mbele. Upo?